Mtazamaji wa Bienvetv, nitakuja kupiga story na jamaa fulani anaitwa Shadow Boy ambaye anafanya vizuri pia katika kundi la Killer Music. Anashirikiana na watu kama vile akina Mr. Winner na wengine kibao. Na hii hapa ni The Artist kutoka Bienvetv. Mimi ni Gustavo, mbele ya jicho la mwewe, na nyuma ya jicho la mwewe amesimama Erigenius. E bana, vipi harakati za maisha lakini?
Ah, fresh tu.
Mambo yanaenda?
Kabisa.
Okay. Kwa nini ulitaka uwe mwanamuziki?
Kwa sababu ni kipaji changu.
Kipaji chako kivipi? Yep.
Ni kipaji changu.
Aha.
Yeah.
Jina la kitovu la baba na mama unaitwa?
Michael.
Michael.
Yeah.
Michael nani?
Michael Kennedy Joseph.
Okay. Michael Kennedy Joseph.
Yeah.
Hivi kwa nini wasanii mna tabia ya kutokutumiaga majina ambayo mmepewa na wazazi? Michael Kennedy Joseph, majina mazuri haya, si ndio? Majina mazuri haya, lakini unatumia Shadow Boy. Hii limekaje hili kaka?
Ya, unajua kila kitu kina muda wake, so ukifikia mpaka unaweka jina, kuna baadhi ya majina watu wanayapenda na mengine watu hawayapendi.
Okay.
Nikisema kwamba Michael Kennedy Joseph, hilo ni jina langu.
Yep.
Ya. Na Shadow Boy ni jina ambalo nimepewa na mashabiki zangu.
Okay.
Kwa hiyo nafanya hivi na muda wangu ukifikia na mimi nafanya kwa jina yangu ya Michael Kennedy Joseph.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Shadow Boy ndo kama jina ambalo linakufanya wewe upate hela, si ndio?
Yeah.
Okay. Na ule wimbo ambao kuna wimbo fulani mliuita hapa juzi juzi, mliingia studio mkauita kwa jina la Mwaya. Mlimtungia manager wa timu ya Kajonde. Ule wimbo wanajamii kama wanajamii waliuchukuliaje?
Oh, ule wimbo kwanza niseme walichukulia kawaida kwa sababu kilikuwa ni kitu cha ghafla.
Okay.
Ya afu hatukuposti sisi kama sisi. Kwa hiyo aliyeposti ni mtu mwingine. Kwa hiyo yani hata kupromote hatukupromote.
Yeah.
Tulikuja kuona tu tayari ushakuwa online. Kwa hiyo tuseme waliuchukulia kawaida tu kwa sababu walikuwa wanasubiri kwenye akaunti yetu, wamekuta kwenye akaunti nyingine, waliupata nyuma sana. Ni kujua kwamba wimbo ushapostiwa, walijua nyuma sana.
Swala la kupostiwa na mtu mwingine, ninyi kama Killer Music, aidha wewe kama wewe Shadow Boy, ili swala umelichukuliaje?
Ni kawaida, ni kawaida. Kuna project, sio kila project inahitajika ipande kwenye account ya Killer Music.
Okay.
Ya, kuna zingine zinahitajika hata mwenye nyimbo mkimwimbia anasema bwana mtaimba tu nyinyi kama nyinyi, lakini mimi ndo nitaposti nyimbo yangu. Inawezekana, ni sawa na makubaliano sasa.
Ni mbinu gani ambazo ulizitumia mpaka watu wa Killer Music wakuchukua na kusema no, Michael Kennedy Joseph kama Shadow Boy tutamchukua ili kusudi au mwimbaji wetu?
Ni kufocus kwanza na kazi na kuwa serious na kitu ambacho nilichokuwa nakifanya. Ya, ndio maana naamini walifanya hivyo.
Ni wasanii akina nani ambao wewe kama wewe Shadow Boy akiimba tu unasema yes, jamaa ameimba vizuri, ambao unawakubali?
Majamaa Mr. Winner yupo vizuri sana, afanyaga kiimba mimi waga nakubali. Max Voco pia yupo sawa sana kabisa. Kwa hiyo ni wasanii ambao wananivutiaga kwa vitu ambao wanavifanyaga, wakiimbaga na furahigi sana.
Okay. Mbali na hawa wasanii ambao mnafanya nao kwenye kundi moja, kuna watu ambao wanaimba mziki pia kutoka makundi mbalimbali. Kuna kutoka Chatu Music, kuna Kiriwi, kuna Team Striker, kuna True Music. Katika haya makundi ambayo tumeyataja hapa, ni nani msanii ambaye aidha ni wasanii kina nani ukimsikia anaimba unasema na mimi nataka nifike kama fulani anavyoimba?
Hapo kwa kufika hapo bro, ndo sidhani, kwa sababu unajua mziki wa hapa Kempo mziki ni ule ule, so anayeimba tuseme kitu tofauti kidogo anaweza kuwa Team Striker.
Yes.
Ya, kwa sababu wenyewe ndo anaimbaga style ambao wanaielewa na kuelimisha, unasikia na unafurahi bwana, hapa wameimba kweli. Yaani tuseme kuna kina Fighter, Shobi, Sevia, Brother Sreka mwenyewe wanafanya vizuri sana.
Vipi Dorei, Polite, lakini pia kuna Nyago, hawa watu wakubali?
Kwa kubali na wakubali, sio kwamba eti nakataa kazi zao. Kwa kubali na wakubali wanafanya vizuri, ila tunaangalia yani wanaoimbaga na kunifurahisha, yani nikisikia na nafurahi, ila wenyewe wanaimba vizuri.
Ya, wanaimba vizuri kabisa. Ila hao ndo wananifurahishaga mimi kwa upande wangu. Ya.
Lakini utajisikiaje siku moja Timu Striker inasema no, Timu Striker pamoja na Killer Music tunataka tufanye collab. Wewe kama wewe Shadow Boy unaweza ukawa tayari kujumuika katika collab hiyo?
Ya, naweza nikafanya kwa sababu ni mabrothers wote. Ya, kwa hiyo naweza nikafanya tu vizuri sana.
Okay. Na katika kuhitimisha kabisa, ni mambo gani ambayo wewe kama wewe unayapendelea sana unapokuwa unaimba muziki?
Ya, ambao napendaga sana nikiwa naimba mziki, kwanza niwe napata melody ambazo zinafurahisha sana. Ya, napendaga kutembea na melody ziwe kalikali ili mradi mtu akisikia anafurahi, bwana huyu fulani ameimba hapa. Japokuwa utaimba lakini ukimfurahisha kwa melody zako tu, au jamaa ameimba hapa kama hivyo.
Okay. Na jamii inayokuzunguka una neno gani la kuambia kuhusiana na muziki ambao mpaka sasa unaufanya?
Oh, jamii cha muhimu ni ya kuambia wazidi kufuatilia Killer Music. So mziki wa sasa utakuwa tofauti sana na mziki ambao tulikuwa tunaufanya after nyuma hapo, utakuwa tofauti sana.
Yeah.
Kwa hiyo wazidi kufuatilia Killer Music, inawaletea mambo mazuri.
Lakini pia wale wasanii wenzako ambao ndo kwanza huenda mmeanza harakati za kimuziki na pamoja na wasanii wakubwa wale wote, una ujumbe gani? Unaweza kuwaambia nini? Kwa sababu kuna mtu akishakuwa ana jina kubwa hataki kufanya na wasanii wale wadogo. Wote hao wasanii kwa ujumla, una neno gani la kuwaambia?
So cha kwanza cha kushauri ni maisha ni haya haya.
Yes.
Yeah. Sisi sote yani njia ni moja, sisi sote tutakufa, tunaenda mavumbini. Kwa hiyo cha kuringa, cha kuvimba, kisa jina, yani unajaribia maisha yako mwenyewe. Kwa sababu hao unawaringia ndo wanaosambaza kazi zako, unawaringia ndo wanaangalia vitu vyako, ndo wanaokufanyia vitu vikubwa mtaani hujui. Kwa hiyo kuringa mambo mengine cha usanii ukubwa weka pembeni, ishi na watu vizuri. Ya, yeyote ambaye anajijua ni msanii mkubwa na anaringa, ashushe, yani ajisikie yeye ni kama mwingine. Ya, na bila yeye watu wanaweza wakaishi. Ya, kama hivyo.
Na la mwisho, ni producer gani ambaye unamkubali zaidi?
Bro, maproducer wote wako fresh. Hapa camp wote wako fresh kabisa. Yeah.
Lakini pia ushauri wako kwa maproducer ni upi?
Maproducer wazidi kufocus tu, wazidi kuwaelewa wasanii, maana changamoto hazikosagi kwao, wazidi kuwaelewa na wazidi kufanya vitu vikubwa ili mradi wazidi kukuza sanaa hapa camp.
Bana Shadow Boy, Bienvetv, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Okay, asante.
Na mtazamaji, ndivyo tunakamilisha stori yetu fupi sana kuhusiana na swala zima la kimuziki ambalo jamaa Shadow Boy ye kama analifanya katika kundi la Killer Music. Tukutakie tu masuala ya kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Asante.